G1 oye! Tumeshukuru sana Masifa walikuja hapa kwa ajili ya kuja kuwasaidia walengwa wangu wenye kijiji kupata misaada fulani fulani eneo ameleta hii nani umoja wa Masifa. Asanteni sana na karibuni tena kwa walengwa wangu wameshakuwa hapa kuwapatia misaada yenu. Asante sana na karibuni.
G1 oye. G1 oye. Ndugu mtazamaji popote ulipo duniani, hii ni Masifa TV ambayo inakuletea kipindi mubashara ambacho ni Jicho la Mwewe. Kipindi ambacho kinatoa fursa kwa watu popote walipo duniani kujitoa kwa moyo wa dhati ili kuchangia kwa watu ambao wana mahitaji maalum. Lakini pia ni kipindi ambacho kinaibua hoja mbalimbali za kijamii. Ndio maana tunasema Masifa TV ni kiwanda cha burudani, sauti ya jamii. Na leo Jicho la Mwewe lipo G1 ambayo ni kijiji kimojawapo kambini Nyarugusu ambacho ni maarufu katika mambo mengi ikiwepo pia masuala ya mpira. Na Masifa TV katika siku ya leo tumekuja kuwakilisha msaada kutoka kwa dada Clarisse, dada Bijou. Nafikiri wengi tunamfahamu, ni mjukuu wa mzee wa Pasta Esanju, ambapo wengi tunamfahamu hivyo. Ni pasta ambaye amehudumu kwa muda mrefu hapa nyumbani. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kinakuja kwa namna hiyo na haijakatazwa kwa mtu yoyote ambaye anaweza akajitolea kuungana na Masifa TV ili kuhakikisha mchakato hii inakwenda kukamilika kwa ukamilifu zaidi na kwa uadilifu uliotukuka. Basi tunakukaribisha. Kwa mengi zaidi tutaweza kuweka namba zetu za simu ili popote ulipo duniani ukihitaji basi unaweza ukatuangalia au ukatucheck kwenye namba za simu na mambo mengine yakaweza kukamilika. Na hapa tupo G1, nafikiri yaliyoko mbele yetu ni mchele, lakini pia kunazo sabuni za Nyota pamoja na sukari. Hichi ni kidogo ambacho dada Clarisse au Bijou amepata uwezo kukitoa kwa watu ambao wanawafahamu, bibi ambao tumeishi naye kwa muda mrefu. Lakini labda yaliyomo ndani ni kwamba kila mtu mmoja ataweza kupata kilo 2 za mchele, lakini pia nusu kilo ya sukari pamoja na sabuni 2 za Nyota. Hivyo ni vitu ambavyo amevitoa kwa moyo mkunjufu kabisa kwa awamu ya kwanza, na nafikiri itakuwa ni endelevu kama Mungu ataweza kumbariki zaidi. Kwa hiyo niweze kumkaribisha labda muhusika kwa ajili ya kuanza kukabidhi, aweza kusoma majina na kukabidhi walengwa au watu ambao wamekwenda kualikwa. Karibu sana ndugu.
G1 hoye. Na sisi tutoe shukrani zetu za dhati kabisa kwa msaada huu ambao dada yetu amejisikia kutoa kwa moyo, kushukuru. Amekumbuka wazee pamoja na wasiojiweza. Na tutoe hamasa kwa yeyote aliye huko kwamba hii ndiyo sadaka kamili. Neno linasema kanisa kamili ni ile ambayo inajali yatima na wajane. Na huu msaada wako dada ubarikiwe sana, uendelee na moyo huu huu, shawishi wengine waendelee kufanya hivi. Kwa niaba ya kijiji, kwa niaba ya familia, ni muinue shangazi yake na Bijou aje ashukuru na aje awe jicho la familia ili hakikishe kwamba huu mzigo umefika. Karibu, karibu, karibu. Mamake mdogo. Yes.
G1 oye! Na mimi natoa shukrani zangu za dhati kuhusu mtoto wetu Bijou. Tumeshukuru sana mtoto wetu kwa hii kazi ambayo umefanya, na uendelee na hii kazi na Mungu atakubariki zaidi. Asante sana.
Okay, asante. Labda tuanze moja kwa moja kwenye utaratibu ili kuokoa muda, maana wazee wako hapo kwa muda mrefu. Labda ili uanze kusoma majina yetu moja baada ya nyingine.
Yeah.
Kuna watu tutaita tulivyoandika, kuna wengine majina hatukuweza kuyapata, lakini tunajua namna tulivyoandika mradi ikufikie. Riziki Buzukanwa. Riziki Buzukanwa, karibu haraka haraka. Saidiane hao, saidiane hao. Geukia kamera huku mama wakati unapokea. Sawa. Kuna dada tumeandika ni mtoto wa mzee wetu Ishulila, sijui yuko hapa. Alikuwepo huyu dada wa hapo. Cluster ya 6, parcel ya 3. Huyo hapo. Hatukujua jina, atuambie jina tuliandike vizuri.
6-3.
6-3. Sawa kabisa. Tumeandika mwane wa klasi ya 3.
Wacha ngutaje jina lake.
Jina maarufu je ni mwane, tunamwitaga mwane.
3-9 we.
Kilo moja, kilo moja.
Mchele ni kilo 2.
Mchele kilo 2.
Mchele kilo moja.
Mchele mpe kilo 2.
Mboche chano.
Mzee Sale. Esale Salumu. Unaitwa nani?
Matunda Mpera.
Nenda uchukue. Matunda Mpela.
Sana kama na utu na yengi mudo na yengi.
Sawa, nashukuru.
Asante sana.
Na labda tutakuwa na picha ya pamoja, au kwa yule mtu ambaye anaweza kaa na neno atakuwa na nafasi ya kutoa baadaye.
Kuna mwakilishi wa kakake ya Papi, klasi ya 6 kule. Yeye hawezi kufika, atembee. Kuna taarifa ilifika, tulisema atume mwakilishi wake aje achukue.
6-3.
9. Kakake ya Papi kule juu. Mke wake yupo eh? Atuambie jina.
Balo basa.
Sina nani?
Abedi Wilonja.
Abedi
Mama Kakasi mwakilishi. Baba Tafuta. Baba yake atafuta. Mwakilishi wake kama yupo, kama yeye mwenyewe yupo.
Weka X hapo kidogo.
Hapa tuweke hivi.
Mweke X yule ambaye hajapokea.
Yes. Bawili endani. Bawili endani anakuja na Julita Zena naye anajiandaa. Makufuli yange necho. Makufuli yange necho. Sawa, toboresha unge msaada unacho toboresha. Kabisa, tobe ashashe changene sana. Kwa hiyo dada yetu Bijou, ukiguswa tena, walengo wamesema wapate mifuko wa mzuri wa kubebea emo. Yes. Mwingine atakayeguswa akumbuke na mifuko kabisa. Kuna mifuko inaitwa makufuli huku. Ni mizuri sana. Zena, Zena, Julita Zena. Tayari?
Asante sana. Mke wa mzee wetu Bilebwa. Aleo. Karibu sana mama. Ol, enda ol. Ol. Oye.
Makole!
Bawe.
Makole!
Bawe.
Kule kolo.
Asante sana. Esambo.
Asante, alikuwa naikaa kijiji cha kuchangamka changamka, kijiji kijiji mama.
Esambo. Tayari. Mama Mseve. Karibu sana. Beatrice. Asante sana.
Ndio.
Pastor Mboko ajiandae. Mchungaji Mboko.
Beatrice.
Beatrice. Njuku. Josefina Mama Laeli.
Olanga boma saboni.
Tayari. Mke wa mzee Reani Akenga.
Tabi watatu.
Eh? Beni? Abiba tatu. Lokendo.
Lokendo be. Lokendo be.
Onwale Lokendo, hapana Lokendo, Lokendo. Lokendo ababili.
Obuko ujua lokendo uko mbolo.
Wabiwa Kaluta. Jeanne Consolata. Sijui ni Jeanne Consolata, si Lukogo ya yes, kitu kama hicho. Consolata Lukogo. Yeah. Jeanne Consolata Lukogo. Okay. Mke wa mzee Aeyo na yeye anajiandaa. Lobe chini ibe ni mke wa Aeyo. Matiabo. Matiabo Mlebinge. Asante sana Matiabo Mlebinge. Tunaendelea.
Unaita mtu naita na mwingine anajiandaa.
Yule ambaye hajafika ndo na tiki ambayo hajachukua ili situchanganye baadaye.
Bona ne Majaliwa. Huyu tayari. Huyu tayari, huyu tayari, huyu tayari. Huyu tayari. Huyu tayari. Yes. Kuna mama yetu ambaye anakaa hapa kwa Ferasi. Hatukupata jina, tumeandika tu mama mzee kwa Ferasi. Mams yupo eh? Mwakilishe. Karibu Mams, umchukulie bibi. Anaitwa nani jina? Tusaidie jina. Binti Sungura. Ila amezeeka angebadilisha sasa. Binti Sungura. Binti Sungura.
Tiki.
Mama nabuchenchi lakini bene anachotokomba na nchi. Yeah, ono tana washiola oelwa wake msaada eksi. Yes. Masifa International TV yoyo mwana ono mama nabuchenchi wakomboka. Mama na Baraka, karibu sana uchukue hii shukrani ya huyu dada yetu Clarice. Okay, na Baraka. Ano to totolojo nabo inda on.
Okay.
Yes. Netiki bino. Mzee Baombwa, karibu sana. Enele kasha 23. Mzee ula. Karibu mzee Mshinge, twande Mshinge ndo tatolo pata china, karibu. Eh? Mchuchwa? Asante sana. Ndivyo mchuchwa. Tuboresha baadaye. Mzee Mchuchwa tayari. Mzee Baombwa tayari. Mama Eveke karibu, tuambie na jina kabisa. Angelani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena. Angelani Beatrice.
Subiri kidogo kwa picha, maana inaweza ikajikuta tunatamaliza hivi ili watu wapate picha, maana lazima tuchukue picha pamoja.
Mama Erne, Nelene.
Nafikiri watu wanatamalizika.
Lobe china ma. Nande obe nelene no se mama Erne yoniki ya nesambo. Lobe china ibeni. Naponga. Naponga Georgeta.
Hiki.
Kuna hapa bibi huyu dada yake na mzee Rafael. Ile nafikiri hakufika wana msiba. Yes. Mke wa Msalange. Karibu mke wa Msalange, upokee hii zawadi, shukrani ya dada yetu Bijou Clarice. Amen, amen, amen. Amen. Asante sana. Amen. Kuna huyu mama Sifa. Mama Sifa. Mama Zena, Mama Sifa. Ndo mke wa Cheke na yeye yuko msibani. Okay. Cheke na yeye yuko msibani hivyo. Mke wa Msalange. Taenda wiinda ono wiinda iyo tatu abo mona lobe chini. Karibu wiinda kya anye mwatere wa Bijou Clarice. Iwiinda oku bibyo. Ilikiwe.
Andika jina lake kamili.
Lobe china kamili beni sasa. Bawili Georgina. Nyasa. Bawili. Bawili beni.
Georgina.
Georgina. Asante sana Georgina.
Nyasa tawatu wa China. Beatrice de Wenso. De Wenso. Eyana.
Tikiri mbili.
Na Lupango. Twandea mama Lupango nosi. China beni.
Sangani Nyasa.
Sangani Nyasa.
Makole makole. Makole makole makole.
Bawe. Bao bawe.
Mwana mbo watelecho no mwana ano achwa binge meshi achwa bya eta binge.
Mwakole wa Bulamanga.
Makole mangano.
Asante. Beatrice Masongo. Beatrice Masongo, karibu sana. Uchanye mwatelechu wa dada Bijou Clarisse. Asante sana. Dina. Dina.
Nashukuru David kwa kusaidia.
Asante sana, asante sana. Mzee Mabonge tatuma mwakilisha wewe mwenyewe. Mzee Mabonge mklase 3 ono ili wawilo na machi ale ola mzee hana.
X.
Pa X huyu tayari. Huyu tayari. 1 2 3 4 5 6 7
Hesabu kama mko 14 mle.
14.
Mama de vile apate vile navo.
Mama de ville na papa
Ndio.
Mama de village na papa de village. Karibuni sana na nyie.
Mbele za shefu. David, tunashukuru mama.
Mbili.
Mbili.
Tunakula wali, tunakunywa chai.
Tunaswakela. Tunafurahi da Bijou tunaswakelwa. Papa de village.
Papa Davile Simba.
Simba Msenwa wachibongelwa.
Muite hapo akuye.
Oye oye me mwene mboka. Mwene mboka ichuimo.
Maliza.
Nafikiri kwa awamu hii ole waola no ashangwala kechina.
Mbona swala tona pata.
Ube.
Simba Msenwa. Karibu.
Umeendelea kushuhudia ni kwamba tayari huduma imetolewa kwa watu ambao walikuwa wameorozeshwa toka tumeanza mpaka muda huu, nafikiri tunaelekea kutamatisha. Labda baada ya hili kutolewa, nafikiri ni nafasi sasa ya kwenda kusikia maoni au maneno mawili matatu kutoka kwa kiongozi wa kijiji, lakini pia kutoka kwa wale ambao wamekwenda kunufaika na hichi kidogo ambacho kimetoka kwa dada yetu Bijou ambaye amekuwa mdhamini mkubwa wa Masifa TV katika kipindi cha Jicho la Mwewe. Kwa hiyo labda kwa nafasi hii nitaomba kumkaribisha mwenyekiti wa kijiji ili aweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na hichi ambacho kimeendelea, ili mwisho wa siku tuweze kupata maoni kutoka kwa wazee wetu ambao tumekuwa nao hapa mwanzo hadi hapa ambapo tunakwenda kutamatisha na kuongea machache kama shukrani, lakini pia kupata picha pamoja kama kumbukumbu fulani katika tukio hili la leo. Labda kiongozi labda niweze kukaribisha kiongozi wa kijiji kwa ajili ya kuongea mawili matatu. Huyu ni kiongozi naye kidogo anapata kwa kila ambacho kimekwenda kugawika. Hawa ndio viongozi wetu, wamefanya kazi kubwa sana ya kutongoza. Kwa hiyo labda nitoe nafasi hii kumpa ili aweze kuzungumza mawili matatu.
Asante sana, asante sana na Mungu awabariki sana.
Masifa TV.
Masifa TV tumeshukuru sana na Mungu awabariki na wazidi na wazidi, kama kutakuwa wengine na kutusaidia Waendelee kutusaidia na kusaidia wanajamii wetu. Tumeshukuru sana na Mungu awabariki sana. Kwa hiyo kumetoka hivi kuingia vingine.
Asante.
Nitaweza nikamwomba mwakilishi wangu kidogo naje kutoa neno moja mbili kwa ajili ya zawadi yetu tumepata kwa wanajamii wetu.
Haya, kwa niaba ya Jean naitwaga Simba Msinwa Abongela, tumeshukuru sana kwa dada Bijou kutoa msaada kwa wazee wasiojiweza, kwa ambacho hichi kimetoka kiongezeke kingine maradufu. Asante sana, shukrani tena muje.
Asante, mbarikiwe.
Nampatia mama hapa atoe shukrani naye.
Amjambo, amjambo. Bisho nashukuru sana kwa maelekezo napatia. Nashukuru sana kusikia sauti yako. Nawaza unanijua mimi ni bibi yake ya Shayo. Waelewa hapa. Nashukuru sana kwa msaada. Mungu akubariki. Siku ingine uongeze vingine utatupashia. Haya, amjambo kwenu nyinyi nyote.
Labda kwa mwingine yoyote ambaye anaweza akawa na neno kwa ajili ya
Asante sana WU, tumeshukuru sana kwa msaada ambao umetuletea, ambapo mmetoka hayo msaada. Mungu akuzidishie baraka tele tele, siku nyingine tupate vingine na asante sana, shukrani.
haya, amina. Labda kuna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza akawa na neno la kuzungumza. Kuna mtu mwingine? Labda tusikie mawili matatu kutoka kwa kiongozi wetu, mzee wetu.
Akingwe bembe. Mwakole manga sana inabo vitu vyo eta twasakilwa manga ukieve chubazee ile kwetu kachi watilichiwa. Tuna tabu sana sana sana. Oso ubya makarata bya makarata tukiubashi. Bisukuma sukuma tukiubashi. Na ibyo byo bala icho hebwa bino ya ole cho sanga mtu aeke. Bili byangine manga sana sana. Makole manga sana. Twaone na omba watilichina uendelee vivyo. Makole manga.
Tunashukuru sana tena sana. Wewe unakumbuka wazee, wengine hawakumbukage wazee. Mungu akubariki, Mungu akulipe maradufu na maradufu na kupe nguvu. Asante sana.
Okay, tunaye mtu mwingine ambaye anataka kuongea mawili matatu kwa dada Bijou, lakini pia kwa watu wengine ambao wanatutizama kupitia Masifa TV.
Sawa dada Bijou, tunashukuru kwa msaada na Mungu akubariki. Wazee wanashukuru, walemavu wanashukuru. Mungu akubariki na kuongezee nguvu. Amen.
Asante sana. Labda kwa kuhitimisha, tuweze kukaa angalau hapa ili tupate picha na tuweze kwenda nyumbani. Ndugu mtazamaji ambaye umekuwa nasi toka mwanzo hadi hapa ambao tunakwenda kuhitimisha. Hii ni Masifa TV, kipindi kilikuwa Jicho la Moyo, ambapo leo kilikuwa G1, ambacho ni kipindi kinachotoa misaada na kuibua changamoto mbalimbali kwa watu wasiojiweza, lakini pia kutoa faraja. Kwa hiyo hii ni Masifa TV na tumetoa vitu kadha wa kadha, lakini kwa udhamini mkubwa kabisa kwa dada Bijou ambaye amedhamini kipindi hichi cha Jicho la Moyo kupitia Masifa TV. Hivyo tukusii wewe ambaye unatutizama, unapoona video hii basi iwe ni mwanzo wa kuongeza chachu katika kujitoa kwako na kusapoti kipindi cha Masifa TV cha Jicho la Mwewe kwa ajili ya watu ambao wasiojiweza, walemavu na mayatima na wazee, ambapo popote ulipo duniani tunakukaribisha. Unaweza kutucheki kwenye namba za wasimu kupitia WhatsApp ya 07 au alama ya kujumulisha 225 au sorry, alama ya kujumulisha 255 754 754 352 011. Aidha ukatucheki kupitia simu namba alama ya kujumulisha 255 76 22 0 017 87. Hiyo ni namba ambayo unaweza ukatucheki kupitia hapa nyumbani Nyarugusu, na tutaweza kukupa maelekezo namna gani Masifa TV tunaratibisha shughuli kama hizi ili kuhakikisha mchango wako au msaada wako unafikia walengwa ambao mwenyewe uliweza kuwatag, mwenyewe uliweza kuwahitaji ili waweze kukubariki kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tunakuomba sana wewe mtazamaji ambaye utaguswa na hili, basi hebu karibia Masifa TV, maana hapa ni uhakika, uwazi na uaminifu.
Mzigo wako utafika sehemu husika na walengo wako na wahitaji watapata kila ambacho umejitoa kwa ajili yao, bila kuwa na mbambamba, bila kuwa na mambo ya kona kona. Kwa hiyo tunakukaribisha sana uendelee kuwa pamoja nasi na utucheki kwa namba hizo ambazo tumekwenda kuziweka. Lakini pia walioko labda nchi za Ulaya, Marekani, unaweza kumcheki ndugu yetu Masifa. Nafikiri ni mtu maarufu sana, na baadaye kwenye video yetu tutaweza kuweka namba zetu za simu kwa ajili ya mawasiliano zaidi ya Afrika, lakini pia na ya Uingereza kwa ajili ya mawasiliano zaidi ili kukamilisha mchakato wako. Asante, nikushukuru ulikuwa nami Dr. A Sauti ya Dhahabu, na nyuma ya kamera yuko ndugu Kibu Montana ambaye ametusaidia kupata video kali ambazo zitakwenda kukuburudisha, za kukwenda kukupa picha na taswira ambayo utakwenda kuishuhudia. Asante sana, tuungane kwa wakati mwingine panapo majaliwa. Bye bye.